Adondoke kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, tunamuelewa vizuri kuhusu habari ya Yusufu. Anaota ndoto, masuke yale yatainamia, yatainamia nini yake. Anawaambia na nyota za angani, anaeleza vizuri kuhusu habari ya ndoto aliyokuwa nayo, lakini ndugu zake yeye mwenyewe wanaenda kinyume, kwa sababu anajua huyu jamaa anaenda kututawala katika mahali fulani. Hata wewe ulipoeleza maono kwa ndugu yako, akajua utamtawala katika uchumi, akajua utamtawala mahali fulani, akasema hapana, haiwezekani, mbona huyu nimemzidi mambo mengi tu, mbona huyu ni mtoto mdogo tu, lazima nimzuie asifikie ndoto, kwa maana najua akifikia mahali hapo atajivuna na Mungu wake, atajiona wasemani na Mungu wake. Leo katika jina la Yesu, yoyote aliyejua maono yako, yoyote aliyejua ndoto yako, akasimama kinyume na wewe, lazima anguke kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kama unaelewa sasa mtu, sijui kama unaelewa vizuri. Na natamani sana kwa kutangulizia uweze kuelewa. Lakini ninachotaka kukufundisha ni kufundisha kuingia vizuri mtoto. Mtoto umekuwa naye kwa miaka mingi, una maono uliokuwa nayo kwa muda mwingi, na maneno yanazungumza kwamba mtu mwenye maono huwa haachi kujizuia, na wewe umejizuia mambo fulani usifanye ili ndoto yako itimie. Yamkini umeanzisha biashara fulani na umesema ninajinyima hii faida, sitaitumia kwenye mambo ya ajabu, nitaitunza ili mtaji wangu uongezeke, faida yangu izae maradufu, lakini haujaona kuongezeka kwenye biashara. Unasema mbona nateseka sana na bado sioni kufanikiwa. Jua kuna mtu fulani amekuinukia kinyume na wewe ili kuharibu malengo yaliyokuwa nayo. Leo lazima kuachie kwa jina la Yesu. Leo lazima adondoke kwa jina la Yesu. Malengo yako lazima yatimie, ndoto zako lazima zitimie katika jina la Yesu aliye hai. Naposema kuhusu habari ya ndoto, usizungumzie ndoto unazotaka usiku. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Napozungumzia ndoto, nazungumzia kuhusu habari ya mtu mwenye vision kwenye maisha yake, kuhusu habari mwenye maono mtu kwenye maisha yake, ambaye amepangilia mambo yake, akisema haya lazima yaende. Ninaanza na mchakato mdogo mdogo, najifunza kuhifadhi fedha zangu, ninazitunza, sitatumia sana, naweka akiba kubwa, lakini hajawahi kuona faida ya kile anachokifanya. Jue muovu amesimama kinyume na wewe, kwa neema inayotenda kazi kwa babangu Yesu la swali na kutamkia leo, mtu wa Mungu, huyo mtu lazima aondoke kwa jina la Yesu, lazima kuachie kwa jina la Yesu. Nasema kwa ile neema babangu Yesu la swali inayotenda kazi juu yake, lazima kuachie. Sema haleluya, haleluya. Shike mkono mwenzako, muulize, unaelewa wewe? Unaelewa kwa sababu wa ndoto Dream Killer? Unaelewa kwa sababu wa ndoto kwenye maisha yako? Kama tu Yusufu anapingwa na anampangilia, wanafanya shauri ili wamuue ndugu zake. Huyo rafiki yako, je, uliomwambia maono yako? Au watu wengine usioelewa tu kujikuta tu umeropoka kuhusu maono yako. Sio kama unaelewa vizuri mtamu. Sasa bwana ni mlokole mwenzako. Ishi sio mlokole mwenzako. Naelewa vizuri. Kuhusu habari ya maono, kuhusu habari ya ndoto, Mungu anafanyaga shauri la kumvusha mtu kwa siri. Maandiko yako wazi, anayefahamu siri za ulimwengu wa roho, anayefahamu siri za Mungu wetu, huyu huwa anafanikiwa sana.
Amen.
Naishi kufahamu na kitu kutunza pia nini siri iliyokuwa nayo. Ndio maana Mungu anafanya agano na mtu, na agano alifanyalo mtu wasimagi. Agano alifanya Mungu na baba yetu Joshua Wasai tulijua sisi. Sisi tunatuduma inaendelea. Umeamini mtu wa Mungu? Kuna siri ameifahamu kuhusu baba, na yeye akaitunza ile siri, ametembea kwenye ile siri. Tunaona maono yako kwa mahali hapa, na wewe weka siri kwenye maisha yako, maono yako kapate kutimia kwa jina la Yesu. Na hata kama wengine walijua, wakatambua, wakaamua kwenda kinyume na wewe, leo ni mwisho kwa jina la Yesu aliye hai. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu aliye hai. Waliozuia watoto wako, waliozuia ndoto yako, leo Mwisho kwenye hiyo ndoa umekwama muda mwingi, umekaa hali ya uchumba miaka mingi, leo unavuka kwa jina la Yesu aliye hai.